Yes. Hongera kukuwa na siku ya utukufu na siku ya baraka. Bwana Yesu asifiwe kila mahali ambako unanisikia sauti hii na kusalimu tena katika jina la Kristo Yesu aliye hai. Hongera kwa kuendelea kufuatilia The Kingdom Might Men Academy na majira tunajifunza kwa nini uikimbie zinaa, hatari ya zinaa kwenye maisha na kwenye hatima yako. Na last time tumekuwa tukijifunza kwa habari ya njia ambazo unaweza kutumia kwenye kutoka kwenye shimo la zinaa au kuepuka zinaa. Na tukasema kuna njia kubwa mbili. Njia za kwanza zinahusisha physical strategies, physical steps, na njia ya pili inahusisha spiritual steps. Na tukasema kwenye physical steps, njia pekee ambayo iko recommended na ambayo iko effective kwenye kuweza kushinda zinaa ni kukimbia. Kukimbia ndio njia pekee ambayo tumeambiwa na Biblia tuitumie kuweza kushinda zinaa. Na tukasema tunaposema kukimbia tunamaanisha ni maamuzi ya kujitenga, maamuzi ya kujiepusha, kukaa mbali na kila mazingira yanayochochea na yanayoamsha au yanayoweza kukuangusha kwenye zinaa. Na tukasema namna gani ambavyo unaweza ukajitenga ukayakimbia mazingira. Tukasema jambo la kwanza, unapaswa kutawala nini ambacho unalisha nafsi yako kwa kupitia macho na masikio yako. Control what you feed your soul through your eyes and your ears. Na tukaidadavua vizuri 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 kwa wale ambao walikuwepo. In case you are asking yourself with this man, inaitwa mtumishi wa Mungu Pastor Eskaka Chaula, ABC Global Mbeya City, ndo mahali ambako Mungu ameniweka katika majira na nyakati hizi. Nataka tuendelee pia leo, how do we learn from fornication? Jambo la pili, hakikisha unakaa mbali kutoka kwenye kampani ya watu ambao ni wazinzi. Respect the law of association. Don't associate yourself with the fornicators. Sasa mtu anaweza akasema, sasa pastor, ukisema kwamba tusikae na wazinzi, kwa hiyo maana yake tusiwe tunaishi na sijamaanisha hivyo. Ninachomaanisha watu ambao wanachukulia dhambi ya zinaa kwa kawaida, yani watu ambao wanazini as a lifestyle na wanaona ni kawaida, na yaani watu zinaa kwao ni kitu cha kawaida, ni jambo la kawaida. Au watu haupaswi kuwa kampani nao. Listen, unaweza ukahusiana na mtu lakini kuna mipaka ya kuhusiana. Unajua kuna watu ambao eti mtu anasema this is my friend. Na labda dada anakuja anamsimulia, unajua leo nilitoka out na John akanitoa out, tukala bata, tuka have fun, akanispoil na wala hatujafanya chochote. Ndio maana nimerudi asubuhi ya leo hapa bwenini. Hamjafanya chochote kweli? Mtu anayeweza kuongea mambo ya zinaa mbele yako, huyo mtu amepaswa kuwa na company kwa hiyo level. Yani, this is my BFF. Your BFF ni mtu ambaye anatembea na mme wa mtu na unasema this is my BFF. Ni swala la muda au unakuta una rafiki ambaye anakushawishi au anakuconnect na masponsor. Sasa this is my best friend forever, BFF. No, you have to, ukitaka kushinda zinaa lazima hii principle iheshimu. Nilikuja kujifunza katika maisha, umbali ambao utaenda kwenye maisha unaamuliwa na aina ya association, aina ya watu ambao umeamua kujizungushia. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5:9, ni neno la Mungu linasema, na aliwaandikia katika waraka wangu, Paulo anasema msichangamane, don't associate, don't have company. Anasema msichangamane na wazinzi. Alafu anazungumza anasema, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Manake mtu anasema mimi ninaenda kanisani, mimi ni kiongozi wa fellowship, mimi ni mwimbaji, Afu at the same times unasikia anazini. Alafu that's your friend. Umesahau kabisa katika Mithali 13:20 nasema enenda pamoja na wenye hekima na utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Huo ndio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu aina ya marafiki ulioamua kujizungushia, aina ya watu ulioamua kujizungushia, wataamua aina ya tabia utakazokuwa nazo. Aina ya tabia utakazokuwa nazo zitaamua aina ya mwenendo, aina ya maisha na hatima utakayokuwa nayo.
I read again. Aina ya watu uliojizungushia kwenye maisha yako wataamua sana aina ya tabia ambazo utakuwa nazo, na aina ya tabia utakazokuwa nazo zitaamua sana aina ya mwenendo, aina ya maisha na aina ya hatima ambayo utakuwa nayo. Ndio maana watu wote ambao wanaenda mbali utagundua kwanza wamejizungusha watu wa juu yao ambao wana hekima na wenye matokeo, lakini watu ambao wanafanana nao, watu ambao wanapeana charges, wanainuana, umenielewa? Sio watu ambao wanashauriana katika mambo mabaya, kwa sababu Wakorintho wa kwanza 15:33 anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa kila wakati unapo shiriki kwenye mazungumzo, kwenye company, kwenye Amplified Version anasema bad company corrupt good behavior. Bad company. Ukianza company na watu ambao wanawaza zinaa kila muda, unakutana na mtu ambaye yeye kila muda ukikaa naye anasema umemwona dada fulani, I say kile kiuno, le wowo, le shepu shepu shepu, sijui nini. Those kind of people kila muda wanaongelea zinaa, kila muda wanawaza zinaa, kila muda stori zao ni zinaa, uzinzi, uasherati. Au watu haupaswi kuwa nao connected. Unaweza ukawa na mtu bweni moja lakini ukawa asiwe rafiki yako. Unaweza ukasoma na mtu darasa moja lakini kuna level ya connection hauna naye. Kuna watu ukiwasikiliza ushauri wao mmoja wanaharibu hatima yako nzima. Kuna mtu hadi leo analia ana ukimwi kwa sababu tu kuna kijana mmoja ambaye rafiki yake alimwambia, umeona wewe Amina huyo, wewe usimwache anajilengesha lengesha, wewe pita naye tu, unaonekana kama vile naye important. Akasema ila kweli, akapita naye ndo akapita na ukimwi. Kuna mtu leo yuko kwenye addiction ya pornography na masturbation, lakini ukweli aliyesababisha ingia hapo ni rafiki yake mmoja tu. Alimwambia, bwana wewe pornography, wewe njoo njoo cheki mavitu, njoo cheki pilau. Akaenda kucheki pilau, pilau likampilaua. Mpaka leo anateseka, hawezi kuacha pornography. Amefungwa, anajua kabisa nikiendelea na pornography nguvu za kiume zitakufa, sitaweza kufanya vizuri kwa mke wangu, taharibu ndoa yangu. Anajua nikiendelea na pornography na napata mapepo, naanza kuzini na majini. Anajua yote hayo, lakini hawezi kuacha. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja alimshawishi. Kuna mtu ana masturbate leo, yani yeye ndo amekuwa master masturbator. Lakini ukweli unajua alianzaje? Kuna rafiki yake mmoja tu alimwambia, bwana kuna vitu huku anamwambia, unajua dada anasema unajichukulia sheria mkononi. Unajilipua, eh? Unajilipua mwenyewe, unajichukulia sheria mkononi. Lakini mwisho wa siku sababu ni nani? Ni marafiki. Kuna watu wameingia kwenye mahusiano ambayo wameingia kwenye mahusiano na waume za watu. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina fulani ya marafiki wa entertain, wakamwambia wewe mtu anajileta leta, wewe kwani wewe kubali hiyo sponsor atakulea hapa chuoni. Dada watu kaingia kwenye mahusiano na wewe sponsor, mpaka leo hawezi kumwacha. Kuna wengine mke wake ameshajua anataka kumuua, mwingine kapata na ukimwi, mwingine na mimba juu, mwingine kashatoa mimba tatu sasa hivi ya sponsor, ameharibu kizazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna rafiki alimshauri, alimwambia ndio maisha yetu haya. Ndio maana you have to be very careful na rafiki yoyote ambaye anaamini zinaa ni kitu cha kawaida. You have to be very careful. You have to be very, very, very careful. Naomba nikupe story moja hapo utanielewa ya kwenye Biblia, lakini ukisoma kitabu cha Samueli wa pili ule mstari wa 13, kuna story ya ambayo inasikitisha kidogo na inaweza kuwa ni fundisho zuri kwenye eneo la association. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Absalom, sawa? Na huyo alikuwa ni mwana wa Daudi na alikuwa na umbu lake mzuri sana huyo dada, alikuwa anaitwa Tamari. Alafu Daudi pia alikuwa na mtoto anaitwa Amnon. Basi Amnon siku moja akajikuta ana hisia, anampenda huyu nani? Huyu Tamari, anajikuta ana hisia naye za kimapenzi. Sasa ikafika level mpaka Amnon akaanza kuugua. Na ukifuatilia vizuri story utagundua huyu Amnon sio kwamba alikuwa anampenda Tamari, ila Amnon alikuwa anataka kulala na Tamari. Yaani shauku yake haikuwa kwamba nataka nimuoe, kwa sababu ingekuwa ni issue ya kuoa kwa zamani, Angeweza kumuoa, ingekuwa kwa mila za kizamani angeweza kumuoa huyu dada, lakini alikuwa na tamaa za hisia za kimapenzi, anataka kulala naye. Lakini Amnon akawa anasema lakini mimi siwezi kumlala huyu dada kwa sababu nikisema ni mfosi, huyu dada ni bikira, sio sawa. Lakini story inakuja kubadilika. Amnon anakutana na rafiki yake mmoja anaitwa Yonadabu. Na huyu Yonadabu anaonekana alikuwa ni mabaharia. Biblia inasema mtu mwerevu sana. Sio mwerevu kwa maana ya hekima, alikuwa ni mwerevu kwa mambo ya dunia. Yaani kuna watu mwingine unakuta yeye ni mwerevu kwa maana ya kujua namna gani ya kumpiga saundi dada mpaka aingie kwenye kingi. Ndio uelevu wa namna hiyo unaozungumzia hapo. Kaambia ndugu yangu, vipi wewe? Mbona unazingua? Unakonda vipi? Unawezaje kukonda? Eh? Unakonda kwa sababu gani? Mbona nikikuangalia unapungua au mifungo? Anambia hamna, mimi kufunga wapi? Mimi nakufunga wapi na wapi? Hizi stress ndugu yangu, na stress. Kama una stress vipi na mimi rafiki yako nipo? Eh? Na mmoja sasa mimi bwana kuna dada nampenda kinoma noma yani. Nampenda sana. Sema nampenda nani? Niambie ni nani, dada gani unampenda? Mimi nikupe tekniki na mambinu hapa. Ambaye nampenda yule Tamari. Unampenda, unataka kumuoa? Ambia hamna, mimi sitaki kumuoa. Mimi nataka tu kulala naye tu. Dada akasema mbona hiyo imeshaisha hiyo. Ungeniambia mapema wala hata usingekonda. Mimi kamanda baharia askari vumbi niko hapa. Umeelewa? Ningekuelekeza nani mbinu za kivita. Kuna wanaume wanaelekeza vijana, kuna vijana wanaelekeza vijana zao mbinu za kivita. Dada yangu, sio kila mwanaume anayekuja ukiona tu kuna wanaume wanajua namna gani ya kumpanga mtu akaja ili akupange wewe. Umenielewa? Ambia sikiliza, technique ni nini? Lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa. Alafu baba yako akija kutazama mwambie nataka ndugu yangu Tamari aje na anipe chakula. Umeelewa? Kwa of course akaongea naye vile na nini akajifanya mgonjwa. Uone kama ina sound, kuna vijana wanajifanyaga wanasema njoo, unakuta kijana anakuambia mimi nataka kulala na wewe na nini, au asemi hivyo, ila unaona sasa anakuambia bwana ninaumwa sana nataka kufa niko ghetto. Na wewe na akili zako mbovu, huyo mzee. Rafiki yangu mmoja nilikuwa nasikia story yake, one of my best friend akaanza mimi nishaenda aliwahi kwenda kwa kijana. Kijana akajifanya anaumwa na yani yuko hoi. Kumbe kijana anampenda huyo dada ila hajaimwambia. Anajua sasa aka kadada ni katata akakaizi kulikubalia kwao. Akapanga siku moja bwana ninaumwa. Rafiki yangu akisikia story anacheka sana, akatakumbuka enzi zake alipoponea ponea chupuchupu. Akamwambia bwana ninaumwa niko hoi huku nyumbani naumwa sana. Sasa wewe dada kwa sababu anampenda yule kijana kwa maana ni rafiki yake very best friend. Ah, rafiki yangu anaumwa. Na mmezoeana, anajua ni rafiki yangu tu, hamna shida. Akaenda bwana. Kwenda akafika mle ndani akakuta kijana akamzoa, yani akakuta kijana kwanza yuko peke yake. Akakuta yuko peke yake nadhani yake. Kijana yuko hoi. Sasa baadaye anafika akakuta mbona jamaa baadaye ghafla yule jamaa akawa mzima. Kumbe ni mbinu ya kimbilia. Hii mbinu wanatumia sana mabaharia. Akaamka mzee. Alipoamka akaenda akafunga mlango. Akamwambia bwana sikiliza. Mimi sio mgonjwa, mimi siumwi. Mimi nimekuita kwa sababu mimi bwana nataka nilale na wewe. Mimi nakupenda. Nataka kulala leo, lazima nilale na wewe. Wewe mimi kila siku wewe kwani huoni kama mimi nakupenda? Rafiki yangu. Mimi unanipenda vipi? Mbona mimi rafiki yako tu? Yaani imetokea wapi? Ah jamaa, hamna, leo hauwezi kuondoka humu ndani mpaka nilale na wewe. Kwa dada akajua utani. He, baadaye akakuta jamaa liko serious imemfuata na anataka, yaani yuko serious. He, leo nimeliwa. Inakuwaje hapa? Sema dada tu akapata akili ghafla. Ndio maana mimi naambia wenyewe wa dada je, mnaenda kwa oh bwana, huyu tunashangaa ABC. Tuko naye pale TAG. Yeye ni chair USF Caspeta. Naenda kwake amesema tukadiscuss. Haya, mtadiscuss mpaka mdiscussiane. Basi. Yule dada alipoona jamaa amekuwa aggressive aka cool down akamwambia sasa sikize ndugu yangu. Yaani akapata tu kwamba sasa wewe ndugu yangu kama ulikuwa unanitaka, unataka kulala na mimi, sasa kwa nini hukuniambia? Si ungeniambia? Yaani kwa nini haya mambo unataka kuyafanya haya, yaani hivi, yaani kama unataka kunilazimisha. Haya mambo mbona ni ya kuongea tu.
Kwa akajifanya kama amekubali, yani kwamba unaelewa mbinu ya kivita kwamba mbona ni jambo rahisi tu hili. Lakini sasa kosa lako ulilofanya ulipaswa uniandae. Ungeniandaa. Sasa mimi nakuja huku najua nakuja kwa mgonjwa, wewe hujaniandaa mambo gani haya? Wewe unataka uenjoy peke yako? Tuenjoy wote, uniandae tuenjoy wote. Jamaa akajua mkeka ushatiki huu hapa tayari. Afu dada akamwambia sasa nisikilize. Mimi sasa hivi hapa bwana niko kwenye siku ambazo sio nzuri za hatari. Kwa hiyo tukizini tu hapa mimba. Sasa cha msingi hapa fanya kitu kimoja. Wewe kanunue mpira kwanza. Ukanunue mpira, ukishanunua uje. Ukanunue kondomu. Ndio tuje tufanye. Kwa hiyo jamaa akajua wow. Na dada akawa yaani huko kama vile kweli amekubali nini. Jamaa si afungue mlango. Ila anafungua mlango, dada akapiga kikumbo pio. Ndio dada akapona. Hii mbinu ya kivita iko hivi hadi of course Amnoni akajifanya anaumwa, baadaye akambaka nani Tamari. And the end of the story ni kwamba baadaye Tamari issue ilikuwa ni mbaya sana na ilifika mbali kiasi kwamba walikuja kumuua Amnon wale ndugu zake. Umenielewa? So that's what I wanted to say. Lakini ilitokea wapi? Ni Amnoni alidanganywa na rafiki yake Yonadabu. Maana yake Yonadabu haya mambo yalikuwa ni mambo yake haya. Asinge hii technique ukiangalia unaona Yonadabu alikuwa ni baharia, alikuwa anazina mabinti wengi. So one of the way to learn from fornication ni kuhakikisha unafanyeje? Unaangalia aina ya marafiki ambao umeamua kuwa company nao. Lakini njia nyingine ni kuepuka kukaa mazingira ya uficho na usiri na mtu wa jinsia tofauti mkiwa peke yenu. Mambo haya mara nyingi yanawakutaga sana hasa mabinti walio kwenye uchumba. Kwa hiyo kijana wa kiume anakuambia I want to talk with you to discuss, lakini sasa hatuwezi kuongea public na nini, haya mambo ni very private. No, it's not about privacy. Mnaweza mkaongea mambo private mkiwa eneo ambalo liko public. It is very possible. Kama mtu anataka kuongea naye mambo ya uchumba na nini, mwambie sawa, tuende hata mahali ambako pana uwazi, yani watu wanatuona lakini tuko wawili. It's very possible. Ndugu yangu, usije ukaenda kwa mkaka eti na ndio ya mambo tulikuwa tunaongea, kuna ile series, kwenye ile series ya nani ya usiolewe kabla hujaolewa. Ndio haya mambo unakuta eti unaenda kwa mkaka kumpikia, kumfulia, eh? Ndio usiri wenyewe huo. Eh? Mtu anakwambia naumwa, niko hoi, njoo geto kwangu. Geto kwako afu unaenda peke yako. Hata kama anakufa, haupaswi kwenda. Hata kama anadai ameokoka. Hata ningekuwa mimi ni mchungaji sijaoa, sasa jamani mchungaji anakufa. Nini niende nikampikie. Wewe utakufika kumpikia huyo chair wa fellowship na atakupika na wewe. I'm telling you this truth. Msipoambiwa mtakuja kuona nini? Haya mambo ndo yalisababisha nani yule Tamari kubakwe. Kwani wewe hujasoma vizuri? Kwa mfano kwenye Samueli ile wa pili 13 ule mstari wa 9. Baada ya Tamari kukubali akaenda mle ndani. Angalia. Tamari amemsogezea chakula. Jamaa akagoma kula. Alafu Amnoni akasemaje? Nisikize jamani, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu. Haya ni mazingira ya uficho. Umenielewa? Alafu sio tu uficho, akataka iwe private, akamwambia sikiza, niletee chumba nani chumbani. Jamaa alileta chumbani. Naye alipokwisha kuleta karibu naye ili ale. Amnoni akamkamata, akamwambia njoo na mimi. Usikae mazingira ya uficho na mtu wa jinsia tofauti. Kuna vijana wa kiume wanajifanya wanajiamini sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kuanguka kwenye zinaa. Mimi nina moto, nimekuwa kiroho. Rafiki yangu, tusikilize wataalamu. Mimi haya mambo ninayajua. There is no any man who is matured enough to not be tempted by the devil. Hakuna mtu aliyekuwa kwa hiyo level kiasi kwamba shetani hawezi kumjaribisha. Hayupo. Yaani hata mchungaji ambao unadhani kwamba huyu yani huyu hawezi kuanguka kwenye zinaa, anaweza kuanguka kama sio neema ya Mungu. Nikwambie sasa. Mimi waga naambiaga watu kwa unyenyekevu kabisa, mimi kama Mungu asiponisaidia, mimi naanguka kwenye zinaa.
Naanguka kwenye dhambi. Mungu akisema kuanzia leo Eskaka ninakuacha walau hata nusu saa. Huyu Eskaka ambaye anafundisha masomo, utashangaa amekufuata inbox anakuambia, unajua una mguu mzuri, eh? Eh? My daughter. Eh? Una lips nzuri. Huyu Eskaka unayemuona huyu pastor is by the grace of God. Na hiyo neema ya Mungu sio tu kwamba ni neema bure, inatufundisha. Hamjasoma Tito 2:11-12, yatufundisha kukataa ubaya. Kukataa ubaya mojawapo ni kuamua, inakufundisha na kuambia, sikiliza, kama wewe ni jinsia tofauti na huyu dada, huyu mtu unaweza ukazini naye muda wote, kwa usikae naye mazingira yatakayosababisha shetani awajaribu. Si unanielewa? Eti unakuta mtu uko na kijana wa kiume, saa 6 usiku, saa 4, saa 5 mnachati, mnaongea, hello, how are you, umeshindaje leo? I missed you so much my friend, my best friend. Na unaitikia ndio. Namshukuru Mungu amenisaidia kwa neema yake. Nimesoma sana leo Zaburi, heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki. Baadaye ukija kushtuka unasikia mnaanza kusema, kwani umevaaje? Kwani uko kwenye mahusiano? Uko mahusiano? Tayari kuja kushtuka unasikia, baba, nimeanguka kwenye zinaa. Nimeanguka. Haujaanguka wewe, umegaragara. Umeanguka wapi? Wewe umegaragara, hujaanguka. Umeanguka wapi? Kuanguka ni bahati mbaya, umefanya makusudi. Anyway, stay away from any privacy and secret areas. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutunze. 0718 57 83 13 ni namba unaweza ukanipata kwa ajili ya msaada wa kiroho na mambo mengine. Ninaitwa Pastor Eskaka Chaula. Follow me on all social media by that name. Ninakupenda, ninakufurahia. Hautakwama kwenye zinaa, hautaanguka kwenye zinaa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.